Haya, hapo mnasemaje? Lakini huu mchuano wa third place watu wengi wameukosea maana. Nikiwa mmoja wapo ambao sioni maana yake. Mimi naona ukipigwa tu inakuwa ni hivyo. Wewe unafunga safari, tunabaki tu na the final. Lakini for commercial and broadcasting reasons, I understand why FIFA wanaweza ona ina umuhimu. Wapeperushaji pia wanaona ina umuhimu wake na wawekezaji. Sasa tuendelee na tradition. Lakini still on tradition kuna vitu vingi zinaenda kubadilika sana. Hasa sijui kama ni kwa sababu tumeandaa kombe la dunia Marekani ama sijui. Kwa mfano, kwa kawaida ukishinda World Cup huwa ni unapewa ile gold medal, kama wewe ni silver unapewa silver, kama ni bronze unapewa bronze na taji. Kingine ambacho kinafanyika, hiyo ni side show ya federation ya kwenu, inaweza kuamua kufanya kitu tofauti. Kuwa labda inaweza amua kuwapa kitu ambacho ni cha kusherekea, hiyo ni yenu. Sasa kwenye hili kombe la dunia fainali ikiwa Marekani, wamesema kwamba mshindi kando na hayo yote taji atapewa inaitwa ring, pete ya mshindi. Hii ni inaendana sana na tradition za michezo Amerika ama Marekani, kwa sababu NFL, NBA, MLB, MLS hapana, sijui MLS sidhani wanapeana ring. MLB, NBA, NFL wanafanya hivyo. Ukishinda baada ya medali ni ile ring. Na sasa mshindi wa kombe la dunia inasemekana pia atapokezwa ile pete ya ushindi. Sasa sijui itakuwa ni Lionel Messi ama ni Lamine Yamal na Uhispania. Nikusubiri subiri tuone. Haya, hiyo mmempata. Hiyo tutaona pia hii ring itakaaje. FIFA will present World Cup rings to the winner of Sunday's final between Argentina and Spain, which will be attended by President Donald Trump. Winner ring are a tradition in American sports, with NFL Super Bowl victors presented with them. 30 rings will be made available to the world champions, and a further 1,996 rings will go on sale to fans. Each ring will include a mini World Cup trophy in its design and an engraved in the band. Sasa hii ya mashabiki ina maana gani tena? Sasa tena mtupe anyway. Biashara hapa, lakini sawa. Haya, FIFA World Cup finali inafanyika kesho, ndio habari ambayo ni ya kufuatiza. Na hii kombe la dunia finali hii kuna historia nyingi ambazo zitakuwa zinaandikishwa. Kwanza itakuwa ni mchuano wa 102 wa kombe la dunia awamu ya mwaka huu, tofauti na awamu nyingine ambazo zimewahi kuandaliwa. Hii awamu imekuwa na michuano mingi sana kwa hisani ya kwamba timu ambazo zinashiriki zimeongezeka. Nakumbuka kwamba pia tuliandikisha historia ilikuwa ndio michuano ya kwanza ya kombe la dunia kuandaliwa na mataifa matatu. Haijawahi kufanyika, hii inafanyika kwa mara ya kwanza. Ndio itakuwa fainali ya kwanza mshindi defending champion wa Copa America na defending champions wa Euros watakuwa wanapatana kwenye fainali ama watakuwa wanapatana kwenye fainali ever, haijawahi kufanyika. Pia itakuwa kwa mara ya kwanza ndio ambaye ameorodheshwa katika nafasi ya kwanza kwenye orodha ya FIFA duniani na nafasi ya pili wanapatana kwenye mchuano wowote wa kombe la dunia. Si fainali tu, any game. Hakujai kuwa na number 1 na number 2 wanapatana kwenye World Cup. It has never happened. Hii ndio mara ya kwanza inafanyika. Argentina pia wanaingia kwenye huu mchuano akiwa timu ya sita ambalo inatetea taji kufika kwenye fainali. Lakini hapa kwa timu hizi sita ambazo zimewahi kufika kwenye fainali ni timu mbili pekee zimewahi kutetea taji, ikiwa ni Italia 1938 na Ufaransa ambao na Brazil samahani, ambao waliweza kutetea taji lao 1962. Argentina wamekuwa tena kwenye fainali lakini wamekuwa kwenye consecutive finals lakini wakapoteza sawa na Brazil na Ufaransa.
Itakuwa pia ni mara Argentina watakuwa wanacheza kwenye fainali yao ya saba, ikiwa Ujerumani ndio wameshiriki kwenye fainali zaidi yao. Ujerumani wameshiriki fainali 8, Argentina wameshiriki 7. Ndio mara itakuwa ni mara ya tatu ya Lionel Messi kushiriki kwenye fainali ya kombe la dunia akiandikisha historia, kwa sababu hii historia ni yeye tu na nahodha wa Brazil 2002 Cafu ambao wameshikilia Cafu akishiriki kombe la dunia 1994, 98 na 2002. Lionel Messi akishiriki kombe la dunia fainali ya mwaka 2014 akipoteza mikononi mwa Ujerumani, alafu 2022 akishinda taji lake, alafu hii ndio fainali yake ya tatu. Kuna historia nyingi sana, kama pia kwa mara ya kwanza kutakuwa na wachezaji wawili ambao tofauti ya miaka yao ni miaka 19, age gap difference. Kumbuka Lionel Messi ameandikisha historia ya kuwa mchezaji kando na makipa, mchezaji wa ndani ambaye ni mkongwe sana kuwahi kushiriki kombe la dunia. Lakini tukiweka makipa sasa, kuna wengine wamecheza wakiwa 44. Lakini outfield player ndio the oldest. Sawa pia kwenye final ndio the oldest player kuwahi cheza finali. Alafu Lamine Yamal anaingia kwenye orodha ya wachezaji wachanga ambao wamewahi kucheza kwenye finali. Kumekuwa na Kylian Mbappe, kumekuwa na Pele, kumekuwa pia na alikuwa anaitwaje Bergamo kutoka Italia pia walikuwa wachanga miaka 18, 16. Sasa Yamal anaingia kwenye hiyo orodha japo ya miaka 20. Lakini age gap hakujai kuwa na fainali ambayo imekuwa na mchezaji akona miaka ya Lionel Messi na Lamine 39 na 20. Hiyo ni age gap difference kubwa sana ambayo itakuwa inafanyika kwa mara ya kwanza kwenye hili kombe la dunia. Je, unawekeza wapi? Argentina ama Uhispania? Ama wewe ni wa may the two team lose? Wewe hutaki kujua, hauna raha kwa sababu timu yako ilitolewa mapema. Kuna watu wa Brazil walipigwa huko na hey, World Cup. Hey, walitolewa mapema akina Ngure huko na Brazil. Huwezi kuwa wa Spain juu wako final. Haya basi ni sawa uko Spain. Tena ukishindwa usiseme nilijua. Unajua mimi consistently Argentina hata nikipigwa round of 16 2010 nilipigwa kwanza 4 goals na nikatoka. Mimi natoka tu vizuri, alafu nasema songeni. Sasa imekuwa ni muda wangu pia wa kusherekea. Oh, mnasema nimebebwa. Mambo mingi. Nimebebwa vipi? Swali la kwanza, nilijichagulia refa? Hapana. Nilijichagulia opponent? Unajua sasa mimi nilicheza game zangu za group nikamaliza, nikashinda. Nikasema saa round of 32 niletee mpinzani. Nyinyi mkaniletea mpinzani. Si ati nilichagua. Kama mlitaka nicheze na timu ambazo zina hadhi, hizo timu zingeshinda. Haya, African teams, nilikuambia African teams kawaida tu. Msiseme oh Egypt wao wenyewe. Unajua, hebu fikiria, umewekeza kwenye binti, umewekeza hela zako, kila kitu, alafu dakika za mwisho jamaa ambaye hajawekeza anything anakuja tu one word anakwepa na binti. Unajua hiyo machungu inaweza kufanya useme anything kuhusu huyo jamaa. Jamaa tu amekuja akasema ni aje uko fiti, afu dem tu wewe umeweka kila kitu. Sasa Misri ilikuwa hivyo, wameweka kila kitu, wameona ndio hii, ndio hii tunatoka, hey, Mo Salah ameona ndio hii, alafu finally comeback inaanza kufanyika. Unajua hiyo kitu inakushtuanga. To be very honest, Argentina imeshtua watu wengi to the level sasa unatafuta Conspiracy ya, ni nini inaweza kwa sababu within 10 minutes hujaona timu ikipiga comeback kwenye World Cup na ikakuja ikashinda. England sasa hapo ndio kwanza sasa mahasidi walisema mwisho mwisho watapatikana, na England wakaongoza. Na kwenye unajua tuko na record za watu vile wanaandika kwenye X. Hey, Ngure, hata si ni vizuri siku hizi uandiki X sana. Unajua ungeandika aende nyumbani, asanti England. Wapi? Dakika za lala salama. Unajua mara nyingi hata makocha wazoefu wamesema kwamba unaweza kuwa na kikosi kizuri sana ambazo kinapiga attack maridadi, lakini kuna makocha wamesema ukiwa na defense nzuri inakushindia championship. Hii si ligi, hii ni championship. Alafu within time tumeona kwamba unaweza kuwa na the best team but kama hawana the mentality nzuri, kwa sababu Argentina si eti wamekuwa wakishinda kwa sababu wamekuwa the best team, lakini ni wako na mentality ambayo hata hii game against Spain, to be very honest, from supporter wa Argentina, I know Uhispania wako better placed kushinda huu mchuano, lakini mentality ya wale Argentina ni hatari sana, na si kwenye hii fainali tu. Kama umetazama timu za South America na jinsi wanacheza, ni kama vile kukupa mfano mzuri ni mwanafunzi ambaye ametoka kwenye familia haina uwezo na amepata nafasi ya kusoma, alafu anapatana labda na mwanafunzi ambaye amepata kila kitu, encyclopedia, amepata kila kitu ndio afaulu. Unajua ni tofauti sana. Kwa mfano Argentina against England, hawa waliitaka sana, hawa walikuwa comfortable, walikuwa wanajua kuna wachezaji wazuri, kila kitu. Wakasahau kwamba pale kuna mtu mmoja anaweza kubadilisha vitu vingi sana. Lakini in essence kwenye World Cup any team, na overtime tumeona hata Cape Verde walikuwa wazuri, but hiyo mentality yao ndio ilikuwa inawasukuma mbele zaidi. Hebu fikiria mchuano kati ya Cape Verde na Senegali, nani anaweza kushinda? Cape Verde against Senegal hata kwenye AFCON hana chance, lakini mentality yao kwenye World Cup ilikuwa, kwa sababu ilikuwa World Cup ya kwanza, ilikuwa so different compared na labda mentality ya wachezaji wa Senegali. Senegali wanaona wamezoea, hakuna kitu kikubwa, lakini in terms of talent walikuwa na wachezaji wazuri sana. Angalia performance yao kwenye hii World Cup ilikuwaje compared na labda Cape Verde, tofauti sana kwa sababu ya mentality ambayo walikuwa nayo. Sasa hiyo ndio inatofautisha la uzuri wa timu na nafasi pia zao kushinda taji. Sasa kama baada ya kesho Ngure utakuwa unapanguza machozi, si eti kwamba timu yako haichezi vizuri ama Uhispania wachezi vizuri, ni hiyo difference, hiyo difference. Lakini luckily for Spain wako na kocha ambaye pia heshima zake, actually mwalimu wa Lionel Scaloni, kwa sababu Luis de la Fuente Katila ndio alikuwa mwanafunzi wa Lionel Scaloni wakati anasoma pale Uhispania. Na kama ulifuatilia pia mazungumzo ya kabla ya mechi yao jana, kuna heshima nyingi sana. Lakini overtime huyu Lionel Scaloni pia tumemuona akiwa kocha mwenye haiba, kwa sababu sidhani kabla 2022 kuna mtu ambaye alikuwa anafikiria Lionel Scaloni anaweza kuiongoza Argentina kwenye safari ya hii safari ya revival, kwa sababu Argentina kwa kipindi na hata kwenye semi kutoka kwa hata Diego Maradona ilikuwa ni kwamba huyu Scaloni hawezi. Kwanza alisema he cannot even direct traffic, lakini muone saa hii yuko kwenye fainali ya kombe la dunia kwa mara ya pili mtawalia. Kwanza yuko na Copa America, mataji mawili, ametetea taji la Copa America. Ni historia ambayo Argentina nadhani watamkumbuka sana.
Lakini iwapo itabadilika pia haiwezi kufuta kazi ambayo ameweza kufanya na Argentina. Sawa pia na Lionel Messi haiwezi kufuta all those achievement ambazo Argentina wamefanya. Same na Uhispania wamekuwa na World Cup nzuri sana, wameweka rekodi actually ya timu ambayo haifungwi mabao. Nadhani kwamba wanaingia kwenye orodha ya timu ambazo hazijafungwa mabao mengi kwenye kombe la dunia, sawa na kina I think Uruguay around 1966 walikuwa pia wameweka rekodi ya kutofungwa mabao mengi. Hawa pia Uhispania wanaingia hapo. Tusubiri sasa tuone kwenye hii fainali. Kabla tusepe ama tusepe alafu turudi. Haya, tusepe alafu turudi tuone highlights za semifinal. Tuangalie Uingereza mambo yalibadilika wapi, alafu tuangalie pia Uhispania walifanya nini ndio kumzima Kylian Mbappe. Alafu sasa tutaangalia pia mambo mengi ya finali sawa na third place playoff. Usiende mbali, hii ni KUTV on the spot.